We are very proud to be the hosts of this forest, Kakamega Forest, the only existing rainforest in Kenya as at today, covering almost 238 kilometers.
Serikali ya kaunti ya Kakamega yaimarisha utunzi wa msitu wa Kakamega katika mpango wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Mororo imeharibika. Mororo iko na jambazi wengi, iko na watu kikundi wenye wamejitengeneza kama Kayole. Lakini hiyo kikundi yote yenye inawapatia nguvu ni pombe haramu inayotengenezwa mjini pale Mororo.
Zaidi ya lita 2,000 za pombe haramu za naswa na washukiwa wawili kukamatwa wakati wa msako wa polisi kaunti ndogo ya Bangale, Tana River.
Kwa wale bodaboda ambao wanasumbua wananchi, na wengi tunajua si watu wa bodaboda, ni watu tu ambao wamechukua pikipiki kuitumia katika hali ya uhalifu. Tunawapatia onyo.
Muungano wa kitaifa wa bodaboda wakiri kushirikiana na idara za usalama kuwafichua wahalifu wanaojificha ndani ya sekta hiyo.
Na mpenzi mtazamaji, mimi kila wakati utaniita Sammy Adika. Leo nami hadi tamati mwa habari hizi za kutoka mashinani. Tukifungua jamvi kule kaunti ya Kakamega ni kuwa gavana wa kaunti hiyo Fernandes Barasa ameahidi serikali ya kaunti ya Kakamega itaimarisha utunzi wa msitu wa Kakamega katika mpango wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Katika mpango huo, uongozi wa kaunti hiyo utazingira kwa ua ya umeme msitu huo mbali na kuhifadhi na upanzi wa miti. Hizi zikiwa ni harakati tu za kuhifadhi msitu wa Kakamega ambao ni chanzo kikubwa cha maji eneo hilo na makao makuu kwa aina tofauti ya ndege.
As we prepare for the marathon on Saturday, the 26th, we are very proud to be the hosts of this forest, Kakamega Forest, the only existing rainforest in Kenya as at today, covering almost 238 kilometers. This forest is unique to us because it has very many bird species, over 400 of them. It also has over 300 tree species, again, very significant, over 400 different types of butterflies. So you can clearly see that this forest is a really tourist attraction. And for us, the issue around conservation of the forest is very crucial because it's an area that we want to exploit. Right now we have a conversation, global conversation around climate action. And the only way for us to conserve our forests is to ensure that we have a program of doing electric fencing. That will go a long way in addressing the challenge of encroachment. And we are trying to encourage our people, especially Kakamega residents, to have the culture of tree growing as opposed to tree planting. Tree growing goes beyond just planting the tree. It also addresses the issue of conservation.
Na moja kwa moja tuelekee kule pwani mwa Kenya ni kuwa zaidi ya lita 2,000 za pombe haramu almaarufu makole zimenaswa na washukiwa wawili kukamatwa wakati wa msako ulioendeshwa na polisi kwa usaidizi na wakazi wa Mororo, kaunti ndogo ya Bangale, kaunti ya Tana River. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Bangale, Joseph Katuki, baadhi ya biashara hizo haramu zinachochea zaidi uhalifu wa aina nyingine kama vile ulanguzi wa pesa, ulanguzi wa dawa za kulevya na uhalifu. Viongozi wa jamii wamewataka wakazi wa eneo hilo kuisaidia serikali katika mapambano dhidi ya pombe hiyo haramu na kuongeza kuwa vifo vingi vinavyotokea Mororo na Madogo vinasababishwa na unywaji wa pombe hiyo haramu.
Tulikuwa tunamwaga pombe haramu, na hiyo pombe imetusumbua kwa muda mrefu, lakini Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumepata wakubwa Ya kutusaidia, ya kutusupport. Hasara ya hii pombe ameumiza vijana wengi, wazee kama mimi wengi pia wamekosa kufanya majukumu zao ajili ya hii pombe. Wanaingia kwa pombe, wanakaa hapo, hakuna kazi yoyote wanafanya nyumbani kwao.
Tulipoenda mahali pale, tuliweza kwenda katika vituo kama tano ambao hii pombe huwa inatengenezewa, na tukaweza kupata kama lita 2,000 ambao tumeweza kumwaga wakati wa sasa hivi, na tumeona ya kwamba hiyo si hiyo peke yake ambayo ilikuwa, kuna ingine ambayo labda imekuwa ikifichwa mahali mbalimbali, lakini tunashukuru kwa sababu wazee wa mitaa pamoja na chief wameweza kutusaidia sisi kama ofisa wa usalama ili tuweze kukamata ama tuweze kuikabidhi hiyo pombe ambayo ni ya makole kulingana na vile huwa inaitwa upande huu wa Madogo.
Mororo imekuwa tisho, hakuna mtu anaweza tembea. Hakuna mtu anaweza tembea, mtu akitembea kuanzia saa 2 ni kumalizwa. Kwa hivyo tumeweza kuanzia saa 11 usiku tumefanya hiyo operation na tumeweza kupata mitungi 100 na kitu ya pombe haramu. Hiyo ndio tumeweza kufanikiwa kuikamata na kuileta hapa police station. Na naomba vizuri sana venye tumeshikana na tuendelee tushikane ili tuweze kupambana na hii pombe haramu kwa sababu ya wananchi wetu.
Naomba pia serikali yetu wa Madogo wajue kwamba hii shida leo haijaisha. Tuko na shida bado, maana bangi hiko Mororo, wizi umekuwa too much. Timu wanajiita Kayole, sijui umetoka Kayole, umetoka wapi? Kwa hivyo katika Uislamu inasema kwamba pombe ni mama wa maasia yote. Kama hii tutamaliza, basi hiyo ingine yote tushirikiane hapa leo, basi tuyamalize, tutakuwa tumeshukuru na Mungu atubariki.
Kwenye masuala ya afya ni kuwa mamia ya wakazi wa kaunti ya Machakos wamenufaika kutokana na uhamasishaji bila malipo kuhusu magonjwa ya kuambukizana na yasiyoambukizana kutoka kwa madaktari na wanafunzi wa matibabu kutoka chuo cha mafunzo ya udaktari cha Kenya KMTC mjini Machakos. Wakizungumza baada ya kupokea huduma hizo, baadhi ya wakazi hao wameshukuru wahusika kwao kwani sasa wana ufahamu wa afya bora, huku wakiitaka serikali kuongeza hatua za uwiano wa chakula kutokana na ukame na njaa unaokithiri.
Kuwapatia mawaidha kuhusu afya yao. Tunawapima blood pressure, tunawapima pia sukari, ku rule out diabetes, tunawapima basic things kama weight and height, alafu tunawapatia counseling ya nutrition, ya lifestyle living, jinsi wanaweza kuishi, what to avoid, major risk factors za magonjwa yasiyoambukizwa ambazo si za kuambukizana, we call them non-communicable diseases. Kuna vile watu wakihamasishwa wanaweza epuka ama wapunguze chances ya kupata nini hayo magonjwa. Kwa mfano, wale ambao wanatumia tobacco. Tobacco according to WHO ndio ina contribute 8 million wale ambao wanagonjeka ni kwa sababu wanatumia nini? Tobacco.
Mimi naitwa Anna Ndiwa kutoka Mayuni. Nimeshukuru sana kuja hapa kwa daktari, nimepimwa, nimetibiwa, nimeona msaada wa kupimwa. Juu nimeelezwa kila kitu chenye naweza kufanya, naweza kula, nikajikinga mwili wangu, kila kitu kakuwa sawa. Sasa nimeonekana niko fresh, lakini hata mafunzo ya kuhusiana na mwili wangu, kila naweza kula, mwili wangu usidhoofike. Kwa hivyo nasikia sina nguvu, lakini nimeelezwa vile nitaenda kukula. Nikipata hiyo chakula nitakula. Sasa shida ni hiyo chakula ndio hakuna.
Tukiwachana na hayo ni kuwa muungano wa kitaifa wa wahudumu wa uchukuzi wa bodaboda BAK umesema utashirikiana na idara za usalama kupunguza ongezeko la uhalifu unaotekelezwa na wahalifu wanaojificha ndani ya sekta hiyo. Katika mkutano uliowaleta pamoja mamia ya wahudumu wa bodaboda na kitengo cha usalama eneo la Kitengela, Mwenyekiti wa muungano huo Kevin Mubadi amesisitiza hawataruhusu wahalifu wachache kuharibu sifa ya sekta ya bodaboda ambayo ni kitega uchumi kwa familia kadhaa humu nchini.
Those guys that are being involved in insecurity in this country, those people who are robbing wananchi in this country, we are giving them a stern warning kwamba, because we know that those people are not boda boda riders. We have genuine boda boda riders who range to 1.6 million across the country. And we have few elements who just buy motorbikes, or even that motorbike they're using to rob people, it is a stolen motorbike. We are giving them warning, and we are giving authority to all our boda boda riders to make sure in their territory, if they see anybody suspicious, they should arrest that person and take him to the police station, so that we can work together with the security agencies across the country to sanitize and remove all the bad elements in our sector. We don't want anybody using a motorbike to steal from people, tainting the name of boda boda in this country.
Mtu wa bodaboda akitaka kufanya crime is number one. Mtu wa bodaboda akitaka kuprevent crime is number one. Kwa hivyo inategemea ni wapi unataka kuwa. Unataka kuwa kwa crime ama unataka kuwa mtu mzuri? Nitakuja nifanye nini? Crackdown. Because tunapigana na insecurity. Nitatafuta zile pikipiki zimekunjwa, wale watu wameweka sijui exhaust inakaa hivi. Kuna pikipiki zingine ziko na rangi karibu tatu. Hizi mataa sijui na bling inakaa aje. So tunataka tutalainisha kuanzia kwa pikipiki mpaka kwa binadamu.
Naam, ni baadhi ya mikakati ambayo wanachama wa bodaboda pamoja na idara za usalama kule kaunti ya Kajiado wamepata kukubaliana ili kuhakikisha wanapunguza uhalifu ambao unasemekana kuendeshwa na baadhi ya wanachama wa sekta hiyo. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo tunachukua muda mfupi wa mapumziko, usibanduke manake tunarejea na mengi zaidi, hususan masuala ya uchaguzi mdogo katika maeneo bunge tofauti humu nchini.
Hiso Properties Limited bado tunakutangazia Lanet Oasis Nakuru City. Ploti hizi ni za 50 by 100 na ni mita 500 tu kutoka kwenye barabara ya lami. Lanet Oasis kuna maji na stima, barabara za maram na ni karibu na shule ya Anesta Boys. Eneo hili lina usalama wa hali ya juu. Ploti ya 50 by 100 tunakuuzia shilingi milioni 1.6 na hii ndio fursa ya mwisho na bei hii. Tutembelee ofisi zetu hapa jijini Nakuru, Tower 1 Building, orofa ya 3, au wasiliana nasi kupitia nambari 0758 707 050 au tuma neno Lanet kwa nambari 21404. Hiso Properties Limited, a culture of trusts.
Vera Beauty and Fashion College is focused on being the leading technical and vocational training institute in the region. Our team possesses in-depth knowledge and extensive experience in the industry, offering thorough training in cosmetology, hairdressing, interior design, creative arts, training of trainers, nail technology, and fashion design. With branches in Nairobi, Thika, Meru, Eldoret, and now in Mombasa, our courses ensure that learners are completely equipped with knowledge, competency, and employability skills. Enroll today to be a part of a center of excellence.
We really appreciate this school for this kind of function of maybe bringing people together, and we are so glad, we are so happy.
So mimi nilikuwa mmoja wa timu kubwa ya Hustler, nagojea mazao yake.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, ni awamu nyingine tena ya Bunge la Mwenyeji ambapo tunasikia tu maoni ya wenyeji, hasa wananchi wa kawaida. Je, maoni ni yapi?
Anakwambia wananchi ndio kila kitu. Unaona deep state na system ni wananchi. Unaona vile wamenyorosha watu bana.
Tumeng'oa nanga kwenye Bunge la Mwenyeji.
So ile kitu nasema tunamuomba asituachilie.
Na mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili ya habari hizi za kutoka mashinani. Tuendelee kukutaarifu mengi zaidi. Tukielekea kule kaunti ya Murang'a ni kuwa matayarisho yote ya uchaguzi wa mchujo wa chama cha UDA katika eneo bunge la Kandara yamekamilika. Haya ni kwa mujibu wa mwanachama wa bodi ya uchaguzi katika chama hicho Salome Biako, ambaye alikuwa anazungumza katika shule ya masomo ya anuai ya Kangundoini Kandara na kuhakikishia wakazi kuwa mchujo huo utakuwa wa huru na haki.
Kwa hakika sisi kama UDA, ambacho ndicho chama kikubwa zaidi katika nchi yetu ya Kenya, tumejitayarisha kinagaubaga kuhakikisha kuwa nominations za kesho zitakuwa free, fair, credible, transparent and verifiable. Tushakutana na maaspirants wote na tumekubaliana kuwa kesho nomination process itakuwa ya haki na usawa, hakutakuwa na vita. Tuko na security ya kutosha katika kila polling center. Kila polling center iko na at least 3 to 4 policemen ambao watakuwa in charge, wata make sure hakutakuwa na tashwishi lolote. Tumekubaliana na aspirants wote kuwa atakayeshinda hiyo nomination kesho, wale wengine watamsupport na hakutakuwa na tashwishi lolote. There has been no irregularities announced. Tume vet na tume sift wale wote ambao watakuwa clerks na wale watakuwa presiding officers. Tume make sure wote they are verified and tume ensure wote ni watu ambao wata carry out this exercise fairly. UDA is a fair party. Kama mtu ambaye hatakuwa ametosheleka kwa zile announcements tutafanya, ana haki ya kuappeal within 3 days of the announcements. Lakini hata pale kwa polling center kutakuwa na agents. Kila aspirant atakuwa na agent kwa polling center, na kama hatatosheleshwa na the counting, he has a right to insist on a recount, na recount inaweza fanywa mara mbili. Kama hatatosheleka, basi ana haki ya kuappeal within 3 days.
Na kinara wa Azimio Raila Odinga ameongoza wanachama katika mkutano wa muungano huo huko Naivasha, kaunti Nakuru. Mkutano huo uliohudhuriwa na magavana na manaibu wao kutoka muungano huo unalenga kukashifu matendo ya serikali yanayoashiria kurudishwa kwa udikteta humu nchini. Wanavyama wa muungano huo wameashiria kusemezana jinsi wamejihami kuongoza vita dhidi ya udikteta wa aina yoyote humu nchini.
We conducted a thorough analysis of the state of our economy, politics, and human security, and noted that the people of Kenya are facing times with no immediate end in sight. We will continue to champion the causes of the people of Kenya and demonstrate our commitment to safeguarding the Constitution, democracy, and the rule of law. We commit to our constitutional mandate of serving the people in our respective counties. In pursuit thereof, we shall engage the national government based on mutual consultation and cooperation for the benefit of our people within the framework of the principles of the two governments being distinct and interdependent.
The Kenya Kwanza regime may have the appearance of legality, but does not, I repeat, not, have the legitimacy from the people.
Na kwenye masuala ya elimu kule kaunti ya Kisii ni kwa wawakilishi wadi kutoka kaunti hiyo wanasukuma mjadala wa kuwaajiri walimu zaidi wa chekechea chini ya malipo ya pensheni. Wakiongozwa na naibu spika Jacob Bagaka katika wadi ya Nyatieko, viongozi hao wanasema walimu hao wataingia chini ya makubaliano mapya ya huduma na kuwa nyongeza ya mishahara yao tayari imejumuishwa kwa bajeti ya mwaka huu. Wanafunzi zaidi pia kutoka kaunti hiyo pia watafaidika kutokana na fedha za ustawishaji wa maeneo bunge, kwani kila wadi imetengewa takriban milioni 3 mwaka huu.
You know, in the last 5 years we have not had education bursaries. But from January going forward for the next 5 years, the governor has committed 3 million to each ward, meaning our students now will have access to education because then you have access to bursaries. The chair for education has also mentioned something to do with ECD teachers. These teachers are currently employed on contract, and the governor is committed together with the leadership of the county to ensure that wale walimu wote wawekwa na permanent and pensionable terms. As the county assembly, sisi tutaweka budget ya kuwawezesha wao wapate enough money to be able to be employed on permanent and pensionable terms.
As the chairman of the Education Committee, myself and the education team of the County Assembly, together with all members of the County Assembly, we want to work hard, very hard, so that our teachers who are employed on contract be employed on permanent and pensionable terms, our teachers of the ECD. So we want to work hard, and I want to promise that in my tenure as the chairman of the Education Committee, by the end of the 5 years, I want to ensure that our teachers who are on contract in the ECD are employed on permanent and pensionable terms.
Na mtazamaji, kufikia hapo tunafika tamati mwa habari hizi za kutoka mashinani. Shukrani za dhati. Nitakuwa nampatia Robert Chacho sukani kwenye safu ya spoti atujuze mengi tu zaidi akiwa kwenye uga wa ulinzi. Mpenzi mtazamaji, mimi kila wakati utaniita Sammy Adika. Kwa heri ya kuonana, lakini kumbuka Robert Chacha dakika 7 hivi atakuwa anaingia kwenye jukwaa na kukutaarifu mengi zaidi.